Mtazamaji wa kamera ya mwandishi, baada ya mchezo wa Simba na Yanga kumalizika kwa siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi Disemba mwaka 2021, kipenga cha mwamuzi Heri Sasi kiliweza kulia na matokeo yalikuwa ni 0-0 kama tulivyoweza kufahamia hapo mwanzo. Lakini kuwa kuna sintofahamu nyingi nje ya uwanja. Kwanza ni kuzuiwa kwa mkurugenzi mtendaji wa klabu ya Simba Sports Barabaragonzalez, ambaye inasemekana kuwa alizuiliwa kuingia katika eneo la VVIP pamoja na watoto ambao alikuwa ameongozana nao. Baadaye aliweza kutoa shutuma nyingi kwa TFF pamoja na bodi ya ligi kwamba wanamzuia na ni kinyume cha utaratibu. Baadaye tuliweza kupokea maoni mengi kutoka kwa wanasimba. Pia baada ya mchezo vyombo vya habari vilimnukuu mwenyekiti wa Simba Sports Club Bwana Mwangungu, ambako aliweza kuzungumzia swala la wao kunyanyaswa na kufanyiwa vitendo ambavyo si vya kiungwana, huku akihitaji TFF waigawie Young Africans ubingwa chumbani. Baada ya taharuki hiyo kuzuka, pia Young Africans kupitia mwenyekiti wake Mbete Mshindo Msola aliweza kutoa barua ya wazi kwa bodi ya ligi pamoja na kwa vyombo vya habari akiwataka kuachana na kupuuza kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Baadaye pia mwenyekiti wa klabu ya Simba wa zamani Bwana Cletus Magori aliweza kutoa pendekezo la kujenga uwanja wa Simba Sports Club ili kuepukana na kadhia hiyo ambayo waliichukua kama unyanyasaji. Sasa aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye alistaafu hivi karibuni Bwana Mohamed Dewji, ambaye pia ni mwekezaji katika klabu ya Simba kwa karibu misimu minne sasa, siku ya leo ameweza kufanya kufuru kubwa ambako ameweza kusema kwamba wanatarajia kujenga uwanja. Amepokea maoni mengi kutoka kwa wanasimba na wanataka kujenga uwanja ambao utawasaidia wanasimba ili kuepuka na kadhia hii. Nikimnukuu katika ukurasa wake wa Instagram, Moodewji ameandika hivi: nimepokea maoni mengi ya wanasimba wenzangu wakishauri tujenge uwanja wetu na wako tayari kuchangia ili tufanikishe ujenzi huo. Naomba kuweka wazi kwamba nimepokea maoni hayo kwa mikono miwili. Naomba bodi ya Simba kukaa na kuja na utaratibu wa haraka ili jambo hili lianze utekelezaji. Kwa kuanzia, naahidi kuchangia shilingi bilioni 2. Naomba wanasimba tuchangie sote. Na maliza kwa kunukuu. Hayo yalikuwa ni maneno ambayo ameandika Mohamed Dewji katika kurasa yake ya Twitter na pamoja na kurasa yake ya Instagram. Baada ya kuandika maneno haya, basi ameanza kuzua maoni mbalimbali ya wadau wakitaka kufahamu namna ambavyo uwanja huu utakamilika na wataweza kujenga ni katika eneo gani, ni Bunju Arena au ni katika eneo gani. Kumbukwe katika vilabu mbalimbali duniani wanapohitaji kujenga uwanja ni project ambayo inachukua muda mrefu. Kwa mfano sasa hivi klabu ya Barcelona inayofanya michezo yake katika uwanja wa Camp Nou wanataka kuhama na uwanja ule uweze kufanywa marekebisho. Kwa takwimu za haraka haraka inasemekana kwamba uwanja ule utakamilika baada ya miaka 5. Jambo hili litawezekana kwa wanasimba? Yetu ni macho. Endelea kusubscribe na kulike kamera ya mwandishi basi ili wa kwanza basi kupata taarifa zetu pindi zinapojiri. Asante na kwaheri.